Lakini jambo la pili ambalo huwa masulia wanalitumia kama silaha ambayo inawavuta wanaume wengi kuwaandama masulia, silaha ya pili ambayo wanaitumia ni usafi. Masulia naweza kusema asilimia kubwa, most of them, wote ni wasafi. Yaani sulia yeyote yule huwa ni msafi, hawawi wachafu. Wanaoga vizuri, wanajipaka marashi, wanakuwa nadhifu kila wakati. Jambo ambalo wakati mwingine kwa mke ambaye yupo ndani, wanawake wengi tukishakuwa tulishavaa shela, tumeapishwa, kwa kweli huwa vitu vingi vinapungua. Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Yale mambo ambayo zamani ulikuwa unayafanya unapojua unakwenda kukutana na mchumba wako, unakumbuka ulikuwa unafanya juhudi, usafi nini, unajiweka vizuri unapokwenda kukutana na mchumba wako. Lakini sasa ukishaingia kwenye ndoa, usiombe ndo ukaanza na kupata watoto, hapo mambo yanabadilika. Mama akioga asubuhi sawa, kama siku hiyo atoke, hata sipooga utamkuta mpaka saa 8 huko mtu hajafanya nini, hajaoga. Aha, kama siku hiyo amepika kisamvu, basi dela lilovaa linanukia kisamvu tu hivyo. Kwa hiyo kunakuwa hakuna usafi. Kama atakuwa sasa ndio ananyonyesha, ndio kabisa ananuka ile shombo ya maziwa mama. Sasa kule huwa haiko hivyo, kule wanakuwa wasafi. Sasa hilo na wewe tu unaliweza, liko ndani ya uwezo wako. Wewe unafikiri ni kila mchepuko au ni kila suria anatumia madawa au limbwata? Sio kweli. Wako wengine wanatumia tu hizo technique, yani hizo mbinu. Wanatumia tu hizo trick na wanauwini moyo wa mume wako. Na wewe kama mwanamke ambaye tayari upo kwenye ndoa, kwa kiwango chako uwe msafi. Viwango vya maisha tunatofautiana, lakini kwa kiwango chako jiweke vizuri. Mwanaume yeyote asikudanganye, hata kama hasemi. Wanaume wanapenda kuona kiumbe mrembo mbele yao, kiumbe mzuri. Yaani macho ya mwanaume, unajua wanaume wanavutwa na kuona, eh? Si unajua wanaume mara nyingi, yani macho, tamaa yao iko kwenye macho, wanavutwa sana kwa kuona. Kwa vile anavyoona wewe ni msafi, ni mrembo, uko mbele yake. Urembo, wewe ni mrembo na ndio maana alikuchagua. Lakini sasa unapoacha kujiweka vizuri mrembo wewe, basi mambo yanabadilika, moyo wa mume wako unakuwa huwezi tena kuvutwa na wewe. Kwa hiyo kama mke ambaye umewekwa ndani, usipuuzie swala la usafi. Ni la muhimu sana kuliko unavyofikiri. Ni moja ya mbinu ambayo masuria wanaitumia katika kuiwini mioyo ya waume zenu. Kwa hiyo jiweke vizuri. Jiweke vizuri vile anavyopenda mume wako uvae, vaa. Yaani vaa, unajua kila mwanaume kuna namna anavyopenda. Mume wako kama anapenda nywele ya aina fulani, suka hiyo. Kama mume wako anapenda unyoe, nyoa. Kama mume wako anapenda uvae dela, vaa dela. Kama anapenda uvae, yani vile moyo wa mume wako unavyopenda, wewe ni unapaswa kumfurahisha mume wako kuliko mtu mwingine. Sasa utashangaa mama nyumbani alikuwa amekaa ovyo ovyo tu. Sasa anapotoka ndio anavaa vizuri. Sasa huko unaenda kujionyesha kwa nani? Wewe kwa mume wako ndiko unatakiwa uanzie kuwa msafi. Anzia kwa mume wako ndipo uende na huko nje. Kwa hiyo wanawake tujitahidi tuliopo kwenye ndoa. Moja ya kitu ambacho wanaume kinawavuta nje ni ule usafi. Anakuta mwanamke msafi, ananukia, kama ni nywele imekaa vizuri, kila kitu kimekaa vizuri. Sisi wamama ambao tumeolewa, saa nyingine hata mume anaweza kukupa pesa, mke wangu kasuke. Wewe unaona hii 40,000 kusuka hapana ni nyingi. Unaenda kusuka nywele za bukujero. Sasa aliyekupa hiyo pesa maana yake kuna namna anataka uonekane, ndio maana alikuwa tayari kukupa hiyo pesa. Kwa ukishindwa kusuka vile anavyotamani, unaweza kudhani ni jambo dogo, lakini hilo linatosha kufukuza moyo wa mume wako. Yes.